Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Geophrey Mizengo Pinda atafuatiwa na Mheshimiwa Mary Francis Masanja, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kweli kama alivyotangulia kuzungumza Mheshimiwa Ndejembi hapa, Wizara ya Ardhi ni kiungo kati ya wizara zile za kimkakati katika kutatua migogoro mbalimbali hapa nchini. Na katika mazingira ya kawaida, serikali iliona umuhimu wa kuwa na timu maalum ya mawaziri 8 kupita katika maeneo yote ya migogoro nchini, na ilitoa miongozo mbalimbali. Yale maeneo machache ambayo yamebaki, tunaendelea kuhangaika nayo kwa ajili ya kutatua ile migogoro, na mimi niwape tu comfort wananchi kwamba wawe watulivu katika kipindi hiki cha kutatua hii migogoro ambayo kimsingi inakwenda kumalizika hasa kwenye hii mipaka ya hifadhi na wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mazingira ya kawaida yale yote ambayo nimesikia maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge yanayohusu hii migogoro ni maelekezo kimsingi tunayapokea kwa mikono miwili na tutatoa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu maeneo mengi wabunge wanasema hatushirikishwi, hatushirikishwi, tunapokwenda uwandani hatuwapi taarifa, lakini ukweli mna majukumu mengi sana ambayo wakati mwingine yanawatenga na zile shughuli za kiutendaji, lakini ahadi tunayoitoa kama Wizara ya Ardhi.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Pinda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Pinda. Jukumu muhimu la mbunge ni maslahi ya wananchi. Hakuna kazi yoyote ninayoweza kupewa na mtu yeyote zaidi ya kazi ya wapigakura wangu. Muwe mnatujulisha.
Waheshimiwa wabunge, wakati mwingine mnakuwa hapa Dodoma na kamati zenu zimepewa kazi na spika, mnashindwa kwenda majimboni serikali inapokuwa inakwenda huko. Kwa hiyo ni dhahiri sio kila mbunge anakuwa sehemu ambayo waziri yupo. Waziri anaenda afanye kazi yake, lakini hoja ya msingi ni mbunge kutaarifiwa ili kama hata yeye hatakuwepo awepo mwakilishi wake aweze kumpa mrejesho. Lakini hakuna uhalisia wa kufikiri kila waziri anapoenda kwenye ziara mbunge atakuwepo. Hakuna huo uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri malizia, Mheshimiwa Naibu Waziri malizia mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika, huko ndiko nilikuwa naelekea. Nitaka tu kuahidi bunge lako tukufu kwamba wakati wote wa zoezi hili tutawaarifu waheshimiwa wabunge, na mtuwie radhi kama nyuma mlikuwa mwarifiwi, na hii nia yetu ni kuongeza mshikamano katika kutatua migogoro ambayo inatukabili. Mheshimiwa Spika, kwa kweli zaidi ya hapo tumwachie mtoa hoja ili aweze kwenda kufanya majumuisho ya mwisho kabisa. Asante.
Asante sana.